Mhubiri wa kweli kabisa, serikali yenye dhuluma kama hii lazima apingane nayo. Mhubiri wa kweli hawezi akaelewana na serikali inayoumiza na kutetea watu. Huwezi ukawa mhubiri wa kweli, unalea watu wanaumia, umeme unakatika, vitu vinapanda bei, mhubiri unasifia tu mama unaopiga mwingi. Wewe sio mhubiri, wewe ni chawa, kama ambavyo uko wewe Mwaipopo. Wewe ni chawa tu, sio mhubiri. Huwezi ukawa shehe unayesimamia misingi ya Qur'an tukufu. Unasema unaopiga mwingi, wanaopiga mwingi wapi? Watu wanaumia, watu nalia. Anaopiga mwingi wapi? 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 Wapi anaopiga mwingi? Ya haleluya, watu wa Mungu. Nitumie dakika chache kuelezea ni kwa nini nilimuita Sheikh Mwaipopo kama ni shehe anayetumika kichawa, lakini pia nitumie dakika chache kuelezea ni kwa nini tunauhusisha utawala wa Rais Samia au utawala wa awamu ya sita katika kufungwa kwa Mbarikiwa. Rais Samia anaingilia wapi? Kwa sababu madai ya shehe yalikuwa ni kwamba Mbarikiwa ni mshenzi kwa sababu kwanza anawapinga wahubiri ambao yeye alikuwa anawaita wenzake, yani akina Mzee wa Upako, akina Mwamposa, akina Kakobe, Jodevi na Mwakasege. Na kwa sababu hiyo Mbarikiwa ni mtu ambaye amefungwa kwa sababu ya kuwapinga wahubiri wenzake, lakini pia amefungwa kwa sababu ya kumpinga Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge na mbunge wa Mbeya, lakini pia kumpinga RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo. Sasa kwa maelezo ya Sheikh Mwaipopo ni kwamba wote hawa ni Wakristo. Kwa hiyo Mbarikiwa amefungwa na Wakristo wenzake, na asitokee mtu ambaye atasema kwamba kuna uhusika wa utawala wa Rais Samia uliomfunga Mbarikiwa. Kwa hiyo dini au udini au Rais Samia au serikali ya awamu ya sita isihusishwe kabisa na kufungwa kwa Mbarikiwa. Nitaeleza kwanza, nitaeleza kipengele cha Sheikh Mwaipopo, kwa nini naweza nikamuita ni shehe ambaye anatumika kichawa au kishetani. Lakini baada ya hapo nitaeleza uhusiano ulioko kati ya kufungwa kwa Mbarikiwa na serikali ya awamu ya sita. Kuna uhusiano gani hapo? Kwanza niseme Sheikh Mwaipopo, wewe hauijui Biblia. Yaani wewe ni shehe ambaye hata maandiko ukiyajua ni machache sana. Asa mwanzo kabisa mwa maongezi yako umeongea kuliko kuna mchungaji kule Mbeya alipinga mkataba wa bandari. Pale mbele ndo ukasema yule mchungaji mshenzi, mshenzi kabisa. Mimi nikwambie wewe Sheikh Mwaipopo huijui Biblia. Biblia hii hapa haikutuagiza tuwe machawa wa serikali. Biblia ilituagiza tutetee wanaoonewa. Ilituagiza tumpinge kila anayetetea ubaya, hata kama wao 1000. Nikusomeo kwanza Mikaya. Wa kwanza Mikaya ambaye kulikuwa kuna manabii 400 wanaomuunga mkono mfalme Ahabu. Mikaya peke yake alikataa kusema mimi sitaunga mkono. Peke yake Mikaya peke yake. Sasa ninachojaribu kuongea hapa nini? Kulingana na Sheikh Mwaipopo unaeleza ushenzi wa Mbarikiwa ni kutofautiana na wahubiri wengine. Lakini mhubiri gani hapa katika hawa? Mzee wa Upako. Tukianza kumzungumzia Mzee wa Upako, maeneo ambayo Mbarikiwa alimpinga Mzee wa Upako ni eneo ambalo Mzee wa Upako alikuwa anasema mkataba wa bandari ni mzuri, ambao na wewe Sheikh Mwaipopo mko kundi moja na Mzee wa Upako. Hasa kiujumla, mkataba wa bandari watu wote wanafahamu ni mbovu.
Kila mwenye akili timamu anafahamu ni mbovu, isipokuwa wale tu wanaolamba asali ya Mama Samia ndo wanasema kwamba ni mzuri. Kwa maana hiyo, mzee Upako hata mimi napingana naye kwamba kwa kusapoti mkataba anatupoteza. Asitumie umaarufu wake kutupoteza, ni jambo ambalo sio sawa. Umaarufu ambao mhubiri anakuwa nao anautumia kulambia asali na kutupoteza, kusema mkataba ni mzuri, hilo jambo hapana, hata mimi nampinga. Haya, tukitoka kwa mzee Upako, Mwamposa ndo wahubiri unaosema anatofautiana nao. Tusomee hapa maandiko, wahubiri unaosema anatofautiana nao, anatofautiana. Mwamposa anauza tu mafuta. Wakati fulani watu walikufa kule Moshi kwenye kukanyaga mafuta. Yale mafuta kwenye Biblia, Yesu hajawahi kanyagisha watu mafuta. Yesu aliwaambia watu, mtakapoomba kwa jina langu. Mwamposa hawaaminishi watu katika jina la Kristo, anawaaminisha katika mafuta. Mafuta ni uganga wa kienyeji, ni ushetani, ni ushetani. Haya, ukitoka Mwamposa, mhubiri mwingine unahitaji nani? Jodevi. Jodevi ndo huyo ambaye anafanya sijui ni talent show, sijui ni nini kanisani, wanapita pale malaya, wanamgeuzia makalio, anaangalia. Ndo Jodevi unayesema Mbarikiwa amemtukana Jodevi. Na kimsingi yote nyie mnayoita matusi ni swala tu la kupingana na huyo mhubiri, kwa sababu hao wahubiri, kwa mfano Mwamposa alipokea sadaka ya rais. Ile sadaka ya mtu mbaya kulingana na Biblia, Mungu anaichukia sadaka ya mtu mbaya. Hasa rais na serikali hii wanatesa watu, wanaumiza watu. Mwamposa kama kweli angekuwa nabii wa Mungu, angetakiwa asipokee ile sadaka, bali aseme wewe rais ni mtu mbaya, unaumiza watu kwenye hii serikali yako, watu wanalia kule Ngorongoro, watu wanalia Bagamoyo. Mwamposa angekuwa nabii wa Mungu, asingekuwa mchumia tumbo, angetakiwa apige kelele kwamba umeleta sadaka, lakini sadaka hii hebu nenda kwanza kapatane na ndugu yako. Ndivyo Yesu alivyosema, umeleta sadaka madhabahuni, lakini kwa sababu kwanza kuna watu kule Bagamoyo wanalia, wanasema rais tuangalie. Kuna watu kule Ngorongoro Loliondo wanalia, wanasema rais tuangalie. Kuna watu Mwanza wanalia, kuna watu Kilosa wanalia. Kabla sijaipokea sadaka yako, hebu nenda kapatane nao kwanza. Angetangaza maneno hayo wazi wazi, tungejua Mwamposa ni nabii wa Mungu. Vinginevyo ni nabii mchumia tumbo ambaye ile bahasha ameipokea ili awe ni nabii asiyekemea maovu na maonevu yanayoendelea kwenye serikali hii ya awamu ya sita. Na maonevu yao sisi kama manabii wa kweli wa Mungu tutapinga bila kujalisha ni wahubiri wangapi wanayasapoti. Huyo ni Mwamposa. Tukitoka hapo Jodevi. Jodevi siku moja alisema kwamba alienda kunywa chai Ikulu ndogo ya Arusha pamoja na rais. Lakini wakati huo watu wanaumia na wanalia. Bei za vitu zinapanda, mafuta yanapanda. Wewe Jodevi umeenda kunywa chai na rais Ikulu ndogo ya Arusha. Alimwambia nini rais baada ya kwenda kunywa naye chai? Au alishia kunywa naye chai na kumsifia? Baada ya kumsifia, Jodevi anafanya mikutano, anasema Mama Samia oye. Hivi mtu wa Mungu kabisa kwenye Biblia hii, mtu wa Mungu alipinga uovu unaofanywa na yeyote. Tiini mamlaka, sio mtii kila machawa na kila wafalme wanaojiuza kupingana na makusudi ya Mungu. Hapana, tiini mamlaka, tunatii mamlaka inayoendana na makusudi ya Mungu. Sikiliza sasa nikusomee hapa. Jodevi bado na wahubiri wengine ambao Sheikh Mwaipopo ulisema kwamba Mbarikiwa alikuwa anawatukana. Kila mhubiri nao uwezo wa kukuchambulia kwa nini Mbarikiwa alipingana naye. Nikusomee maandiko kwenye Wafalme wa Kwanza 22. Ndio ujue, yani wao wanasema eti amepinga, unataja hao wanahesabika: Mzee wa Upako, Mwamposa, Jodevi, Mwakasege, Kakobe, wanahesabika hao. Hao wanahesabika. Kwenye hii Biblia kuna watu walipishana, sio na manabii watatu, manabii wote. Sikia hiyo Wafalme wa Kwanza 22. Mikaya huyu anapingana na manabii 400 Walioingiwa na pepo wa utambuzi. Unasema wahubiri hao wanahesabika tu. Unafikiri uhubiri ni kutaja Bwana Bwana au kutangaza Yesu Yesu ndio uhubiri huo? Uhubiri ni kutangaza vitu vyenye mabadiliko, vyenye nia na makusudio ya haki na utu utawale ndani ya nchi husika. Wanataka wahubiri wawe machawa kama ulivyochawa. Wanataka wahubiri wawe wanasifia kila kitu kinachofanywa na serikali. Jambo hilo haliwezekani hata kidogo. Ni lazima mhubiri awe ni mtu ambaye anatangaza injili kwa watu wote. Mhubiri aweze akawa anatangaza injili kwa watu tu wachache ambao nyie mnataka tu awe anatangaza injili kwa wezi fulani wa kuku. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa nikusomee Mikaya, Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 6. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400. Wewe unasema Mbarikiwa ni mshenzi kwa sababu anapingana na hawa wahubiri watano sita wanahesabika hawa. Akina Mikaya walipingana na manabii 400. Wanabii 400, sio wanabii watano sita hao unaohesabu wewe. Na wana vitu vya wazi vinavyoonekana vinapingana Biblia. Alafu wewe shehe, Biblia huijui, unasimama kusema Mbarikiwa mshenzi sana kwa sababu anatofautiana na hao nabii. Yaani wewe ni zaidi ya shetani, wewe zaidi ya shetani. Na hicho ulichokifanya unajua wewe mwenyewe asali uliolamba. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja anaitwa Mbarikiwa, yeye daima haongei kauli zinazofanana na manabii hao wengine, kina Mwamposa, kina Jodevi, kina Mzee Upako. Yeye anaongeaga kauli ambazo ziko kwenye ulimwengu wake, kwenye ulimwengu wa Mungu, ulimwengu wa utu na haki na ubinadamu. Sikiliza sasa. Mstari wa 8, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Ndo chuki yenu ninyi akina Sheikh Mwaipopo na utawala huu wa awamu ya 6, ndio chuki yenu juu ya Mbarikiwa, kwa sababu ninyi mnataka manabii ambao kila utawala unapokosea manabii wao hawawaonyi. Lakini jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo. Manabii wa Mungu wa kweli, ndio unasikia hapa Ahabu anasema yuko mtu mmoja anaitwa Mikaya, lakini namchukia. Kwa nini namchukia Mikaya? Hanitabirii mema, mimi ninavyoharibu Mikaya ananiambia ukweli. Wewe unazungumza manabii hawa wachumia tumbo akina Mzee Upako wanaojivuna na nyumba 8 hapa mjini. Angalia hali za washirika wake, wana badiliko gani? Angalia hali za washirika wake, wana maisha gani yanaonyesha dalili za Kristo? Haya, nimekusomea Mikaya, ngoja niendelee kuchambua wahubiri. Kakobe, mchungaji Mbarikiwa alipishana Kakobe kwenye eneo la chanjo ya korona, kwamba mchungaji Kakobe alikuwa anataka watu wachanjwe na kuambia kwamba hicho ni sawa na kiatu, ni sawa na kiatu, barakoa ni sawa na chandarua. Lakini chanjo ya korona alikuwa ni mpinga Kristo wazi wazi. Ndio maana kulikuwa kuna masharti, hakuna kuuza wala kununua. Walisimama watu akina Gwajima, walisimama watu akina Mbarikiwa, waliipinga chanjo ya korona, walimpinga shetani ile ndani yake. Yule shetani akarudi nyuma. Ndio hapo ambapo Mbarikiwa alipishana Kakobe. Eneo nyingine ambapo Mbarikiwa alipishana Kakobe ni kitendo cha watu kuwakusanya sana sadaka na mwisho yote kutaka wale watu, usipotoa sadaka, usipotoa fungu la 10, wewe umeanguka, wewe ni mshirika mfu, ni sio mshirika hai. Eneo hilo mchungaji alisema hapana, mtu hataki kutoa sadaka kwa kulazimishwa, anatakiwa kutoa kwa hiari. Tukitoka hapo tuende kwa Mwakasege. Mwakasege ni bingwa wa kupiga propaganda za kukusanya watu wengi, ila wale watu hawana badiliko lolote la Kristo. Washirika wake kwa sehemu kubwa, angalia uvaaji wao, angalia maisha yao, angalia maisha jamii inawashuhudia nini.
Kwa sababu wokovu ni kitu ambacho jamii ilitakiwa iwe inatushuhudia matendo mema, inatushuhudia badiliko, inatushuhudia mawazo, maneno. Sio unaokoka unaenda kuvaa mini sketi ile ile, sio unaokoka unaenda kucheza bao, sio unaokoka unaenda kuangalia mpira. Hujaokoka wewe. Ndio maana nakwambia Sheikh Mwaipopo, huijui Biblia, hujui wokovu. Sisi tumepewa kumpinga yeyote anayesimama upande wa yule mwovu shetani, kama ambavyo Sheikh Mwaipopo umesimama. Sasa soma kidogo maandiko mengine hapa Sheikh Mwaipopo, ili ujue kwa nini Mbarikiwa alikuwa anapinga wahubiri wengi ambao kimsingi ni wahubiri wa kichawa. Katika Isaya, kitabu cha Nabii Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Uwahubiri watu wangu kosa lao. Hapa Nabii Isaya haagizwi uwasifie akina Mwakasege, akina Jodevi wanapofanya madudu wasifie. Uwaambie, uwahubiri watu wangu kosa lao, kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Akina Mwamposa, akina Jodevi wanapofanya makosa, nabii wa Mungu anaagizwa akawahubiri dhambi yao. Kama haitoshi, kama hiyo haitoshi, kama hiyo haitoshi, Ezekiel 3:17. Maandiko nayo mengi, muda tu hautanitosha kuyasoma yote. Muda hautanitosha kuyasoma yote. Ezekiel 3:17. Ezekiel 3:17. Mwanadamu, nimekuweka uwe mlinzi, uwe mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Sasa kimsingi hao wahubiri ni wahubiri tu ambao wamevaa kofia za unabii, sui mtume na nabii, ila ndani yao au katika uhubiri wao kuna maisha machafu. Au walitakiwa waonywe na wakemewe kwa neno la Bwana. Lakini ukienda kusema sasa Mbarikiwa ana maneno machafu sana, alipinga mkataba wa DP World. My dear, wewe mimi najua ni chawa. Ndio maana klipu zako karibu zote lazima uongelee DP World, hata kama klipu hiyo haihusiani kabisa na DP World. Ah, mawakili nyie, kwa nini mnaenda badala ya kupigania watu wanaoonewa Uarabuni? Kwani Uarabuni si Waislamu wenzako hao? Baada ya kupigania watu wanaoonewa Uarabuni, mnapigania mambo ya mkataba wa DP World. Uarabuni sio Waislamu wenzako, nyoka nao hao. Sio ndio ushenzi hapo, mambo ya mkataba yanavyokuwa mbovu, si tusiongee kwa sababu yako wewe. Haya, kitabu cha Nabii Isaya, Isaya 1, Isaya 1:17. Maandiko yatuagiza wateteni wanaoonewa, lakini Mbarikiwa akiongea kuhusu Ngorongoro, kuhusu DP World, kuhusu Bagamoyo, ndio unamuona kama vile yeye ndo ameacha njia, ila wahubiri wanaowasifia machawa ndio mnaona ni wazuri. Isaya 1:17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Maandiko yameagiza watu kama kina Mbarikiwa watetee kila anayeonewa. Lakini angalia wewe, wahubiri unaowataja ni wahubiri fulani machawa, unasema wagombana na serikali. Mhubiri wa kweli kabisa, serikali yenye dhuluma kama hii lazima apingane nayo. Mhubiri wa kweli hawezi akaelewana na serikali inayoumiza na kutetea watu. Wewe ukawa mhubiri wa kweli, unalea watu wanaumia, umeme unakatika, vitu vinapanda bei, mhubiri unasifia tu mama unaopiga mwingi. Wewe sio mhubiri, wewe ni chawa, kama ambavyo uko wewe Mwaipopo. Wewe ni chawa tu, sio mhubiri. Wewe ukawa shehe unayesimamia misingi ya Qur'an tukufu, unasema unaopiga mwingi, wanaopiga mwingi wapi? Watu wanaumia, watu nalia. Anaopiga mwingi wapi? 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 Wapi anaopiga mwingi? Ni mashehe ambao mmekaa kichawa na wahubiri waliokaa kichawa tu kama uliowataja ndio wahubiri wanaoweza wakasifia utawala kama huu.
Lakini mhubiri kabisa anayesimama kwenye neno la Mungu na misingi ya Biblia hii, lazima utawala kama atauonya kwa neno la Bwana, atauonya kusema acheni maonevu, acheni maonevu, acheni maonevu, asema Bwana majeshi, anayeweza kuja kulipa kisasi juu ya kila mwenye mwili bila kujalisha dini yake wala itikadi za vyama. Sasa nirudi kuelezea ni kwa nini tunahusisha utawala wa Rais Samia na kufungwa kwa Mbarikiwa. Kimsingi ni kwamba Rais Samia anaweza akawa sio anayehusika moja kwa moja, lakini yeye ndio kiongozi mkuu, anao uwezo wa kutengua jambo lolote ambalo haliko sawa. Lakini kwa kile kifungu cha sheria namba 25 chapter namba 337 ambacho alishtakiwa nacho Mbarikiwa, kifungu cha sheria makosa ya kijamii, ni kifungu ambacho ni rais pekee anaweza kusema taasisi hiyo ni haramu. Lakini ukumbuke Mbarikiwa taasisi yake haikuwa haramu kwa sababu kitu haramu huwa kinajificha. Kitu haramu huwa kinajificha. Mbarikiwa alienda kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, alianza kufuatilia usajili na alishughulika na process za usajili na alilipia, anayo risiti. Unamhitaji huyu mtu ni haramu. Umetuma polisi, umetuma usalama kwa siri, wamekuja wamekagua kanisani kwake, wamerekodi mahubiri, wamerekodi viklipu, umetuma usalama wa taifa, umetuma polisi, umetuma watu. Unamhitaji huyu mtu haramu? Ni rais pekee anayeweza kusema taasisi hii ni haramu, ni rais pekee. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, rais kama angekuwa hayuko upande wa waliomfunga Mbarikiwa angetengua. Ndio maana nasema hivi, tawala zote za nyuma hazijawahi kufunga mchungaji, hazijawahi. Wale mashehe wa mwisho walifungwa na Rais Kikwete ambaye naye alikuwa Muislamu. Walikosea nini mimi sijajua. Tawala zote za nyuma hazijawahi kufunga mchungaji. Kuna vikundi vingapi vya maombi havijasajiliwa? Lakini wewe Rais Samia, kwa vyote vile mchungaji Mbarikiwa amefungwa kwa sababu ya kupingana na mamlaka hii inayoonea watu. Ndio sababu kubwa inaweza ikawa imemfunga mchungaji Mbarikiwa, na ndio maana tunakuhusisha moja kwa moja na mateso anayopata Mbarikiwa. Na ni lazima maeneo mengi tunapoongelea mateso ya Mbarikiwa lazima tukuhusishe Rais Samia, ili kwamba hata kama ulikuwa hujasikia basi jumbe hizi na machozi na maneno haya yakufikie kwamba wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya wahusika wakuu sana, wahusika wakuu sana wa mateso anayopitia Mbarikiwa. Wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya wahusika wakuu sana, vinginevyo ungejitokeza haraka sana kumtoa. Mbona ulipoingia madarakani haraka sana uliotoa wale mashehe? Mbona uliotoa wale mashehe? Mbona uliotoa wale mashehe? Kama uliotoa wale mashehe, wale mashehe uliotoa walifungwa na Rais Kikwete ambaye ni Muislamu mwenzenu, wewe ukawatoa. Kwa nini unashindwa kumtoa Mbarikiwa ambaye amefungwa? Au unataka useme taarifa hizi hazikufikii? Au unataka useme haujui kuwa Mbarikiwa amefungwa? Kama unajua, uliwatoaje mashehe ambao walikuwa wanaonekana wana makosa? Mbarikiwa mmetuma usalama wa taifa, mmetuma polisi, hamjaona hatia yoyote kwake. Kwa nini unashindwa kumtoa Mbarikiwa? Kwa vyovyote vile, kuna jambo ambalo na wewe rais unabariki kwamba kweli huyu mtu alikuwa anaongea makosa yetu na ndio maana anatakiwa afungwe. Kwa vyovyote vile, ni lazima tutahusisha huu utawala wa Rais Samia na mateso ya mchungaji Mbarikiwa, na hamwezi mkaepuka. Hamwezi kuepuka kukaa eneo hilo. Sasa muda untoshi. Muda untoshi. Lakini nitarudi wakati mwingine kufafanua tena na tena. Kufafanua tena na tena juu ya mambo haya ambayo anafanyiwa mchungaji Mbarikiwa. Tarudi wakati mwingine. Kwa sasa niseme wacha inyeshe tuone panapovuja. Bwana yuaja na malipo yake. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Kila mwenye dhuluma atajulikana, na kila atendaye haki atajulikana. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pale kupumzika baada ya taabu zake, maana Bwana yu karibu na kuja. Mara natha.